Machungu ni mengi tu, mimi naumia sana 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 kupata goli.
Muita nani?
Kwa majina naitwa Victor Joseph almaarufu kwa jina la ICMC sauti ya Simba, shabiki wa Simba kindakindaki.
Yes.
Kilichoniuma zaidi mimi ni matokeo ambayo yamekuwa matokeo ya kikatili. Kwa maana Simba tumepata goli zuri chap chap, lakini goli lile limerudishwa kwa haraka sana na kwa uzembe wa ukuta pamoja na kipa. Maana jamaa amejipanga kama anapiga wawili, mmoja katokea nyuma chap, kaipiga kipa ana hili wala lile kwenye nyavu. Timu bado ikiwa inacheza, naamini kama inapata matokeo, ikawa na mpira wa taratibu na nini, makocha pia wamekaa tu, wamekaa kwenye viti, sio wamesimama, wanatoa maelekezo, wanakuja kusimama baadaye. Mpira umeisha, imeuma hiyo, imetuuma.
Kutokuwa na namba 9 asilia huenda ikawa imewaangusha wana Simba.
Hiyo pia inachangia, lakini hapana, kwa sababu washambuliaji wanavyoshambulia Libasse Gueye huku Ahoua Chama wanatosha kufanya kazi, lakini Simba inakuwa na mpira ambao wa kujiamini sana na makocha anakuwa amekaa kwenye benchi. Hiyo ndio inatuuma mashabiki. Matokeo ya mwisho, zile vurugu za hapa na pale, japo hazijakaa sana, ila inauma. Mashabiki tu ni waombe pia wasiwe na haraka ya vurugu, timu haijakosea kihivyo. Matokeo ya kutoka draw ugenini pia wayapo. Leo Azam naye kapoteza, Yanga alipoteza jana, ya, na Simba tumepoteza, ambalo gepu Simba alitakiwa litumie.
Toa sare.
Kwa hiyo kidogo hiyo mashabiki natuuma sana.
Kama mnashindwa kuitumia ile gepo la mtani kupunguza alama.
Ya, hiyo ndio ilikuwa tatizo letu pia, ambalo sisi tukikosea wao wanapatia, lakini wao wakikosea sisi tunakosea.
Tazama performance ya kikosi, kuna moja imekuridhisha?
Kikosi kilikuwa kiko poa, lakini namba 8 sikuelewa Mpanzu kucheza Libasse pamoja na Ahoua kuwa na utata, lakini mpira ulienda, ila baadaye ilionekana baada ya kufungwa lile goli timu kidogo pale iliharibu.
Haya bwana, shukrani sana kocha.
Asante sana.